Karibu sana Sizonje. Hii ndiyo nyumba yetu tulipoficha mundu za kupondea wezi, kwani makaburi yaliyofukuliwa lazima yazikwe upya. Nyumba hii Sizonje ina vyumba vinne, vitatu havifunguki, kimoja hakina mlango, japokuwa kina watu ndani na hawaongei Kiswahili. Wenyeji wanalala sebleni na walishazoea. Sizonje, kule tulipotoka panaitwa jikoni. Huna haja ya kwenda kule, kumejaa mafundi wa kupika. Sasa hivi wanakupikia wewe ili ule ulale. Ukiamka muongee nini hasa ujio na dhima ya safari yako. Wanashangaa, mbona ghafla? Samahani sana mgeni, wapishi wameniomba kwamba nikuulize tena kwa kukuomba kwamba eti unapenda vya mafuta au vya nazi. Wanataka kukuonyesha madoido katika mapishi yao. Sizonje, Sizonje, chumba hiki naomba usiingie. Ukimaliza nitakwambia kwa nini. Kuna sauti huwa inajirudia mara kwa mara, na hapa mlangoni kulikuwa na picha mbili kubwa, moja picha nyingine mchoro wa picha ya kwanza. Ninachokumbuka iliwahi kuandikwa, usiyemtaka kaja. Hatukuwahi kuelewa maana yake, labda kwa sababu ya ujio wako unaweza kutusaidia.
Sizonje, hii ndiyo nyumba yetu, milango ipo wanapita madirishani. Sizonje, hii ndiyo nyumba yetu, milango ipo wanapita madirishani.